Na tukisonga mbele, wakimbizi katika kambi ya Kakuma, kaunti ya Turkana, walisherehekea tamaduni mbalimbali na kuzileta pamoja jamii tofauti za wakimbizi kutoka nchi mbalimbali na kuonyesha utajiri wa utamaduni wao. Jamii kutoka mataifa ya Burundi, Sudan Kusini, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Ethiopia na Uganda walikongamana kwa sherehe hizo kukuza turathi za mataifa walikotoka, wakiwa na kauli mbiu ya kusherehekea utamaduni wa Afrika. Jamii hizo zililetwa pamoja kupitia viongozi wa jamii zao katika kambi hiyo, wakitumia utamaduni na turathi kuwaunganisha licha ya misukosuko katika sehemu ya mataifa walikotoka.
Which this Kakuma Sound led us to gain many things that we, some of us, we did not know in terms of different culture.
With the aim of conserving the culture. You know, most of the refugees were born here in the refugee camp and they have lost their cultural, and this is why we bring back the culture in the camp, and with the aim of, through bringing teachers from different countries to come here and to come to teach the refugee.
We came here today especially as Kakuma family, and the event of today is all about cultural promotion, and the event was being organized by Kakuma Sound. So Kakuma Sound is a new CBO being funded by UNESCO, and the role of it is to promote cultural activities within Kakuma refugees together with the host. So we came here today at least to come and celebrate on how our upcoming youth, especially those who were being born here and they don't know much about their cultures, to come and learn more. So this is the second time event, and the event is used to bring different nationalities in the camp, including the host.
Na taarifa hiyo kutoka kambi ya Kakuma, tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Mtazamaji, usiende mbali.